Chezea mwana wewe.
Anaitwa nani tena?
Mwana Hamisi Baltazar.
Mwana
Sisemi.
Wewe unamchokoza mwenzako.
Afu yaani amefikiria nini?
Na kwenye macho.
Amepata nalo naye.
Kupatwa kwa Mwana Hamisi.
Sawa.
Tuko na Madam Mwana.
Tuko kwenye mastori. Mastori mnaweza kushiriki nasi kupitia nambari 0655 956466. Mastori ya asubuhi.
Tukio gani bwana mzee unalikumbuka kati limetokea nyumbani? Mama aliwahi kuambia kitu au mzazi?
Bibi yangu mimi.
Alafu kama hujatekeleza hivi alafu ukajikuta kama umechezea. Ishawahi kutokea?
Imewahi kutokea hii.
Ilikuwa
Niliambiwa ni mbwa anatakiwa apewe chakula alafu
ukakila au?
nikapuuzia. Unajua masuala ya usingizi eh? Unajua usingizi unakujaga wenyewe.
Umeanza kulala kitambo.
Alipitiwa, kwa hiyo kuja kushtuka baadaye, niliamshwa. Yaani sio kuamka, niliamshwa na kipigo.
Madam sidhani kama amewahi kupigwa huyo. Je, kupigwa?
Mimi katika watoto wote kwenye familia Ambao amepigwa sana ni mimi.
ambaye hajawahi kuguswa ni wewe.
Yaani unajua kupigwa kwetu sana ile.
Unashumu unakuta labda umeme umekatika. Sawa, umeme umezimika, alafu mzazi mama anakuambia labda katafute kiberiti washe taa chemli. Sawa eh? Na wakati huo amesha kumwambia mama washa taa ili nione kiberiti. Sio naelewa vizuri. Yaani mama aliniambia, umeme ulikatika, mama akaniambia tafuta kiberiti washe taa. Mimi nikamwambia mama washa taa ili mimi nione kiberiti. Nilipigwa kofi alafu nilishangaa alinionaje na kuna giza. Sio unaelewa eh? Yaani nilikuwa sione, yaani giza kabisa.
Mama anajua kuna zote za mtoto atakazosimama.
Hii ni kwa kina mama wa Kiafrika tu. Wanaweza wakaona. Changamoto ya makofi kwa kuniacha salama.
Ulichezea?
Nilichezea.
Madam, unafahamu shule shikizi?
Shule
shikizi.
Achana na nashi. Achana na shikizi.
No.
Shule.
Mbona unataka kumtaja kijana?
Si unasikia shikizi.
Shikizi like nilikuwa nafikiria Zile ziko nje ya miji ama zile ambazo ziko nje ya vijiji, as in ziko mbali na maeneo ya wanaokwenda watoto kusoma, isn't it?
ambavyo unaelewa.
Au nimeenda chak.
Bwana Diwani,
Shule
shikizi. Shikizi. Shule shikizi. Alafu wakati huu sawa
Hivi kwa mfano kibanio sio ndio kinashikilia nguo kianika?
Sasa usilete huo mfano kwenye hichi ambacho Niko serious bwana Diwani, unajua.
Mimi nimeuliza. Hata mimi niko serious. Nimeuliza shikizi si kitu kinachoshikilia? Kama kibanio kinavyoshikilia nguo ukianika, kinashikilia shikizi.
Kuna sawa. Kwa jinsi ambavyo wanaelewa.
Iweke sawa.
Sasa shule shikizi hizi ni shule ambazo kwa mfano unajua kuna baadhi ya jamii. Kwa mfano tuseme jamii ya wafugaji au wakulima. Huwa wanahamahama.
Yes.
Hawakai sehemu moja. Kwa unaweza labda akaanzisha hapa makazi, alafu baada ya miaka 5 akahama. Wala vizuri wakasogea eneo lingine. Na hizi familia kama kawaida tunafahamu zinakuwa zina watu tena. Ukishazungumzia familia maana yake ni watu. Sababu huwezi kusema familia alafu kusiwe kuna watu. Kwa familia ile ni watu. Sasa wale watu wanavyoondoka kwenda kwenye eneo lingine, wanaenda kuanzisha makazi mengine pia. So wanaondoka na familia zao kama kawaida. Ukienda pale wale watoto wanahitaji shule. Elewa. Sasa kuna baadhi ya maeneo ndo wanaamua kujenga shule zao pale.
Hiyo ndo shule shikizi.
Shikizi.
Inakuwa kwa muda
mbali na maeneo yao, si ndio?
Yaani wametoka eneo moja wameenda eneo lingine.
Wamejenga makazi mapya.
Wameanzisha makazi mengine.
Okay.
Kwa pale ndo shule shikizi.
Shikizi.
Kwa hiyo katika kuhamahama huwa wanahama na walimu, si ndio?
Hapana. Sasa ndo kwenye mpango mmoja kati ya mipango ambayo wanaifanya, ndio ulisikia ile kwenye zile fedha pia kuna shule shikizi ambazo zitaboreshwa pia.
Kama una kumbukumbu vizuri kipindi kile Ummy Mwalimu akiwa kwenye wizara.
Bado hujajibu swali. Wanahama na walimu?
Subiri sasa, yaani ndo najibia hilo swali.
Okay.
Ananielewa bwana mzee. Sawa, kwa sababu unapoenda hilo eneo hakuna shule, hakuna chochote. Maanake ni kwamba uhitaji sasa ndio unakuwepo kwamba itahitajika mwalimu aje. Umeshaelewa vizuri eh? Kwenye ile shule ambayo ni shikizi. Sasa serikali wamelitambua hilo, na ndio maana kwenye zile fedha pia kwenye ule mgao wakasema kwamba pia shule shikizi na zenyewe zitafanyiwa maboresho, mambo yatakuwa yako vizuri. Sijui mnanielewa?
Sio kama umeelewesha, mbuzi ameelewa.
Bwana, umenielewa?
Nimekuelewa japo kwa mbinde.
Kwa mbinde sana. Kwa hiyo hujanielewa.
Kidogo.
Unahitaji muda zaidi au?
Unahitaji muda zaidi wa kuweza kukuelewa.
Sawa, nitakupatia muda wa kuweza kuelewa zaidi baadaye, sio sasa hivi tena. Sasa hivi tuko na Airtel Super 4G kwenye mastori ya asubuhi. Sasa hivi shule madam ambayo ulisoma umesha kurudi?
Ya msingi hapana, sekondari ndio.
Shule yote tu.
Ya msingi hapana, sekondari ya.
Ulirudi kufanya nini?
Naenda kusalimia walimu wangu. Kwa hiyo ukirudi unaenda kufanyaje?
Leo na mimi naendaga kwenye matukio kama graduation au kutoa mchango kwa ajili ya kuboresha baadhi ya vitu pale shule.
Sasa
Kwa narudi kwa sababu hiyo.
elimu ni ufunguo
Maisha kitasa chake.
ndio sijai kukiona. Na kitasa kikiwa kibovu,
Mtu yote anaingia.
kitasa kikiwa kibovu,
John amekujibu.
ufunguo ukivunjika,
Unachonga.
mchungaji asipokuwepo.
Mchungaji asipokuwepo? Atakuwepo tu bwana, hawezi kukosekana.
Sasa Singida kuna shule moja ilikuwa chakavu sana, hiyo walikuwa wanasema shikizi, lakini sasa hii ni ya ndani.
Madam anakuja kule kule sasa.
Hii ni ya ndani na ilikuwepo kwa muda takriban miaka 7 iliyopita.
Shule shikizi au subiri, ni shule shikizi au hizi shule za kawaida?
Ilikuwa chakavu ya ndani ya kawaida.
Sio shikizi.
Yes. Ambayo ilikuwa chakavu as watoto wanakaa kwenye matofali na mawe. Miaka 7 iliyopita. Kwa miaka 7 iliyopita shule ipo na wanafunzi wanakaa kwenye mawe.
Ndio viti vyao hiyo, madawati hiyo.
Singida ukifikiria vizuri huwezi kufikiria ni wilaya ambayo inaweza ikawa na changamoto kama hiyo ya madawati.
Ila subiri madam.
Lakini
Hivi na madam
Anatoka kule Mwigulu Nchemba.
yeah.
Nilikuwa nauliza kwenye hizi fedha ambazo zilitolewa, miongoni mwa kile kilichozungumzwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba shule zinakuwa na madawati, ndivyo?
Yes. Sasa umoja kati ya ufumbuzi wa tatizo nayo ilikuwa mojawapo hilo. Lakini hapa ilikuwa ni mtaa wa Kitope. Majina haya mnawapa mitaa. Sasa ingine ndio sababu.
Kitopeni huko.
Shule yenyewe si ya matope ile.
Yes. Shule ya Kitope, kata ya Mandewa, manispaa ya Singida.
Umeona eh?
Kitope huko.
Singida. Sasa shule unaita Kitope.
Kitope kule.
Kwa hiyo wategemea watoto watakaa kwenye,
Kitope yani kitope dogo au?
Bwana kwa umetoa ile wimbo.
yaani nikwambie kitu, hiyo video ukiangalia ubao wenyewe umeisha pembeni. Ubao umekatika, yani kama vile umepungua.
Sasa hii shule, hebu subiri.
Ina vumbi chini na watu wanakalia mawe.
Alafu unajua kuhusiana na hiyo shule, unajua inaitwaje hizo? Satellite schools.
Sasa ndio hicho nilichokuwa nakwambia bwana diwani.
Sasa wewe ndo ukawa unaniambia katika, sasa mimi naifahamu katika mfumo huu hapa alivyozungumza madam.
Ndio shikizi. Satellite ni Kiingereza. Au nisemeje?
Sikiliza,
Unajua ni kitu kimetoholewa hicho.
alivyozungumza madam mimi ndo nimemuelewa, nikakumbuka.
Yaani satellite haimaanishi kwamba ni satellite hivyo.
Satellite school ndo mimi naelewa hivyo. Na ndivyo nilivyokaririshwa. Sasa ulivyoniambia habari ya shikizi ikawa kama ni kitu kipya kwangu.
Kwa hiyo ulivyosikia neno shikizi ndio ukapotea.
Ukawa umeniacha. Kwa hiyo hizi satellite bwana, ni kweli hizi zinakuwa zinatokana na ile kuhamahama kwa wakulima na wafugaji. Unakuta wanatoka kijiji hiki wanaenda kijiji kingine, wanaanzisha makazi.
Wanaanzisha makazi. Sasa ndio hicho nilichokizungumza.
Kwa hiyo unakuta baada ya miaka kama mitatu kuna uhitaji wa shule pale. Ndio shule zinaanza. Sasa umeniambia shikizi, mimi sifahamu hivyo.
Ndio shule shikizi inaitwa.
Mimi nafahamu kama satellite schools sasa.
Sasa wa Kitope bwana huyu.
Yeah.
Sasa CCM chama na wawakilishi wake wa wilaya waliamua kufika kwenye shule.
Kuangalia tatizo liko wapi, tunaweza tukachangia wapi, tukachangia nini. Lakini kuna, unajua kwenye kila msafara wa mamba kuna makenge huko ndani.